Shalom, sisi ni vijana wa kanisa la GFC chini ya Pastor Philipo.
Nawakaribisha kwenye ibada zetu za wiki hii.
Moja kati ya ibada za wiki hii ni siku ya Alhamisi.
Ibada siku ya Alhamisi itakuwa ni ibada ya udongo. Kama ninavyotambua mwanadamu asili yetu ipo kwenye udongo, na vifungo vingi tunafungwa kwenye udongo.
Wewe unayekumbana na changamoto ya aina yoyote, huwezi jua ulipitia katika kipindi gani, yamkini nyayo zako zilichotwa, ni huo huo udongo ulitumika. Njoo uje ufunguliwe matatizo yako.
Kwa hiyo si ya kukosa, kutakuwa na baraka, kufunguliwa, na baada ya hapo hautobaki kama ulivyokuwa.
Ibada hii inahusisha vijana, watoto, wazee, kila lika.
Hii ibada haishii Alhamisi, inaendelea hadi Jumapili.
Hivyo basi watu wa Mungu, kama ulivyosikia vijana wenzangu walivyozungumzia ibada ya Alhamisi, unaweza ukawa umefungwa maeneo mengi, ila katika engo ya udongo ni engo ya muhimu sana sana sana, na watu wengi wanafungiwa katika hiyo engo. Wanamtumia baba yetu kwa viwango vya juu sana, tunaona matendo makuu yakidhihirika, yakionekana kupitia yeye.
Kwa viwango vya juu sana sana.
Ibada ya Alhamis itaanza kuanzia saa 10 kamili mpaka saa 12 kamili.
Pia ibada ya Jumapili inaanza saa 2 kamili asubuhi mpaka saa 6 mchana.
Ibada itafanyikia katika ukumbi wa Children's Center mtaa wa Kibaoni.
Itakuwa ni jambo jema kama utamchukua mwenzako, umshike mkono mwenzio muweze kufika katika ibada hii.
Karibu mtu wa Mungu, usikose. Shalom.